Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Na kama leo hujisikii kukanda unga wako wa sambusa, tumia njia hii, utatengeneza sambusa tamu tamu na zenye ladha nzuri sana. Please subscribe. Na mwanzo tutaanza kwa kutayarisha filling yetu. Tutatumia mafuta vijiko viwili ama kijiko kimoja kikubwa. Utaweka cumin seed kama kijiko cha chai hivi. Cumin seed nimetumia nzima, hizo ni bizari nyembamba. Pia utaweka dania ya unga kijiko nusu cha chai, utaweka paprika kijiko nusu cha chai. Pia utaweka, mimi nilitumia masala manake nilikuwa nataka mwasho mwasho, kwa hivyo nikaweka kijiko nusu cha chai pia, alafu nikaweka hizo peas kama nusu kikombe hivi. Lakini sio lazima, kama haupendi usiweke, na kama unataka carrots badala ya hizo unaweza kuweka carrots. Pia niliweka chumvi nusu kijiko cha chai, pia nikaweka garam masala nusu kijiko cha chai. Sio lazima kuweka garam masala. Pia nikaweka turmeric kwa sababu ya rangi. Turmeric ni manjano na nimeweka nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri, yani moto wako hakikisha uko mdogo mdogo ama zitashika chini. Na hizo peas huwa zapenda kuruka ruka, lakini usijali. Koroga paka uone yani vimechanganyikana vizuri, alafu weka viazi. Na viazi nimetumia viazi vinne ambavyo nimevichemsha, alafu nikavigrate. Kwa hivyo viazi unaweza kutumia kiasi chochote unachotaka. Utachanganya vizuri na baada ya kuchanganya utaacha jikoni kama dakika 2, alafu utazima jiko lako ama utazima gas lako. Recipe hii ni tamu tamu balaa. Unaweza kufanya filling ya aina yoyote ile. Unaweza kuweka viazi peke yake ama unaweza kuweka nyama. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu si kila mtu ana nyama na si kila wakati utakuwa na nyama. Kuna time una viazi peke yake. Pia kama hauna peas unaweza tu kutumia viazi peke yake na hizo spices zingine. Kama hupendi spices unaweza kuweka moja. Na pia katika spices, sorry, nimesahau kuna black pepper ama pilipili manga, nimetumia kijiko cha chai nusu pia. Nusu kijiko cha chai. So unaweza kuweka spices zozote unazopenda. Sasa tunafaa tufuate steps zote ninazofanya hapa. Huo ni mkate, na mkate hakikisha usipate ule mdogo sana, ni bora ukapata yani at least ambao ule ni mkubwa kama huo wangu mnavyoona. Utakata hizo pembe zako zote na hakikisha unakata vizuri, yani inakuwa straight. Tunafaa tupate kama shape ya square hapo. Kwa hivyo kuwa makini wakati unakata. Na hizo zingine, yani hizo ambazo tunakata sio kuwa ni uchafu, hapana, si uchafu, bado tunaweza kutumia. Na inshallah pia nitawaletea recipe ya kutumia, namna ya kutumia hizo. Natumai mnanifahamu. Sasa hivyo ndio mkate wako unafaa uwe baada ya kukata ama baada ya kukata hizo pembe zake zote. Na pia utahitaji mayai mawili kwa sababu ya kukotia sambusa zetu ama mkate wetu. Na hapo kwa mayai tutahitaji kuweka chumvi nusu kijiko cha chai, alafu utachapa vizuri mayai yako. Na pia utahitaji bread crumbs. Sijawahi kuwaletea video ya bread crumbs, inshallah pia nitawaletea ndio yani muweze kujua kwa haraka ama kwa wepesi. Saa zingine unatamani kupika lakini huna bread crumbs, inabidi mpaka uanze kwenda mambo supermarket wapi wapi. I hope mnanielewa. Sasa tutaanza kwa kufunga sambusa zetu ama kwa kufunga mkate wetu. Utasukuma kama ninavyosukuma mimi, hakikisha unasukuma vizuri mpaka inakuwa flat kama ninavyofanya hapo. Na pia utahitaji maji kidogo na kabrush hivi kiasi, na kama hauna kabrush unaweza tu kutumia yani hata vidole. Baada ya kusukuma hivyo, tutapaka maji yetu kama ninavyopaka mimi. Una brush tu kiasi, usipake mingi mpaka ikawa chepa chepe ama chepe chepe. Utapaka vizuri na baada ya kupaka utaanza kufunga sasa. Kuwa makini sana unapoiinua, yani maanake ukiinua haraka haraka unaweza ikata. Kwa hivyo tutafunga kama ninavyofanya mimi hapo. Unahakikisha unafinya vizuri, unaibana, yani unaikaza, inakazika. Na kama unaona bado haikaziki inafunguka funguka, basi utaongeza maji ile sehemu ambayo inafunguka. Kama mimi hapo itabidi nipake maji, alafu nitaifunga vizuri ndio iweze kukazika vizuri. I hope mnanielewa. Fuata kila kitu vile ninavyofanya na hautajutia matokeo. Na yani hizi ni snacks za haraka haraka mwanzo wakati kama huu wa Ramadhan, mashallah wallahi, yani with no time umemaliza. Muhimu tu uwe na mkate na mayai na viazi. Na spices nimesema si lazima. Na kama umesikia kufanya, yani umejisikia kufanya za nyama ama za chochote za kuku, unaweza kutengeneza. Tutaweka vijiko viwili ama unaweza kuweka kijiko kimoja na nusu. Kisha unafinya vizuri ili ishike ama igande hapo Kwenye kaki yako ama kwenye mkate yako, alafu utafunga tu vizuri. Na hiyo pati ya kufunga imeenda, kwa hivyo mtasubiri hiyo pati nyingine itakayokuja inshallah, itaonyesha namna mnafaa mumalizie. Kwa hivyo jitahidi sana wakati unafunga, unafunga vizuri. Mwenyewe ukitaka kuweka kuku weka. Leo mimi nimeweka hizi na inshallah next time pia nitajaribu kuweka kuku. Yani huwa ni tamu balaa. Unajua maana utamu balaa, basi ndio hivyo. Kwa hivyo utaendelea kufunga mikate yako ama kaki zako, sijui tutaipa jina gani, lakini inshallah I hope kila mtu anaelewa. Tutaendelea kufunga mikate yetu vizuri. Mnaona kama hapo ulivyofunga, utakaza vizuri, hakikisha umeibana kila mahali isiwe na matundutundu. Chukua sambusa yako, weka kwenye mayai yako ambayo tumeweka chumvi tukayachapa chapa, alafu weka kwa bread crumbs kama navyoweka mimi. Hakikisha yani ina coat vizuri, maanake isipo coat vizuri basi itakatika na hatutaki ikatike. Kuna sometimes yani huwa nasema vipande vingine vimepotea, sasa ni kama hivyo. Yani unadhani kabisa unaonyesha kwa kamera, kumbe hata haiko kwa kamera. Kwa hivyo yani huwa ni mitihani kushoot wallahi, lakini Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah. Sasa nitaonesha tena mwisho vile nitakavyo coat. I hope huko itaonekana vizuri. Mnaona sambusa zetu hizi faster faster, haukandi unga chochote. Ni wewe tu kwenda bakery kununua mkate wako mkubwa vizuri, uje ufanye mambo yako haraka haraka. Na kwa yoyote atakayefanya hii recipe, tafadhali na kuomba unitumie yani mrejesho, either kwa WhatsApp ama kwa Facebook, popote pale. Na wale wote wanaojaribu recipe zangu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, sina cha kuwalipa kabisa. Tafadhali kama ni mgeni kwa channel, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili nijue kuwa nimepata mgeni mpya. I hope kila mtu anapenda wageni na wageni ni baraka sana. Alafu pia napatikana katika TikTok, niko najiita Hadija Sheban, na kwa Instagram pia najiita Hadija Sheban, na Facebook natumia Umu Asma. Asma. Okay, tushamaliza sasa, tunaweka kando. Baada ya kukot, tutabandika mafuta yetu. Hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri, yasiwe baridi, yanafaa yawe moto. Ndo ukishaweka hivi basi unageuza geuza, maanake kila kitu hapo kimeiva, mkate wetu tayari. Yani ni vitu ambavyo havichelewi. Kitu tunatafuta hapa ni rangi, na rangi tutaipata. Kwa hivyo utageuza geuza na usiweke nyingi sana. I hope mnanifahamu. Kwa hivyo mimi rangi ninayoipenda ndio hii. Kwa hivyo sasa nitatoa, kama unataka basi ziwe dark sana, lakini sasa zitakuwa nyeusi jamani. Okay, utaendelea kuweka sasa mikate yako mingine ama sambusa zako zingine zote mpaka umalize. Na sambusa zetu ziko tayari, tamu sana, tamu balaa. Yaani unaweza kula na ukwaju, unaweza kula na chochote, lakini mimi nilichochea na sauce. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tafadhali kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much. Ramadan Kareem wa Saum Makbul. Bye bye.